Hello, hello, karibu tena katika Michongo ya Pesa. Leo nakwenda kuwafundisha ni jinsi gani ya kufungua akaunti ya PayPal kwa ajili ya kupokea malipo ya nje, nchi yoyote au kufanya manunuzi ya mtandaoni kwa usalama. Jinsi ya kufungua PayPal account. Ili kufungua akaunti ya PayPal hatua kwa hatua, tafadhali fuata mwongozo huu. Lakini kabla sijaingia kwenye mwongozo, tafadhali hakikisha una subscribe, unabonyeza hicho kikengele, una like na kucomment mwisho wa hii video. Hatua ya kwanza itakulazimu utembelee tovuti ya PayPal, yani fungua kivinjari chako au uende kwenye tovuti rasmi ya PayPal ambayo ni www.paypal.com. Au unaweza ukadownload application yao, inapatikana kwa Android na pia kwa iOS, yani iPhone. Hatua ya pili, chagua akaunti ya kibiashara au kibinafsi. Itakuletea pale mwongozo kwamba unataka akaunti yako ni ya ufanye kibiashara, yani itakulazimu ufanye kibiashara au kibinafsi. Bonyeza sign up na ujiunge sasa. Unahitaji kuchagua aina ya akaunti unayotaka kufungua. Kwa kawaida akaunti ya kibinafsi inafaa kwa manunuzi ya mtandaoni, wakati akaunti ya biashara inafaa kwa kuuza bidhaa na huduma. Hatua ya tatu, jaza fomu ya usajili. Ingiza maelezo yako kama jina, anuani ya barua pepe yani email na neno la siri. Hakikisha unachagua neno la siri lenye nguvu kwa usalama zaidi. Hatua ya nne, ongeza maelezo ya anuani. Ongeza maelezo ya anuani. Jaza maelezo yako ya anuani ikiwamo nchi, mji na postal code. Hatua ya tano, thibitisha anuani ya barua pepe. Yaani PayPal itakutumia kiungo cha uthibitisho yani code kwenye barua pepe yako yani email. Ufungue email yako, ubonyeze hicho kicode ili kuthibitisha ni akaunti yako. Hatua ya sita, ongeza kadi ya benki au akaunti ya benki. Ili kutumia akaunti yako ya PayPal kikamilifu, unaweza kuongeza maelezo ya kadi ya mkopo yani credit card au kadi ya debit au akaunti ya benki. Hii itakuruhusu kufadhili malipo yako au kutoa fedha. Hatua ya saba, thibitisha kadi au akaunti ya benki. PayPal inaweza kuhitaji kuthibitisha kwamba kadi au akaunti ya benki ni yako. Utahitajika kutumia maagizo yao ili kukamilisha uthibitisho huu ambao unaweza kuhusisha ununuzi mdogo wa muda au ukaguzi wa msimbo uliotumwa kwenye taarifa zako za benki. Na hii inafaa kwa akaunti za benki zenye Mastercard au Visa card. Sasa unaweza ukahofia labda ukahisi kuingiza akaunti ya benki itakukosti au itakuwa ni risk, lakini pia siku hizi imerahisishiwa. M-Pesa zina Mastercard, Tigo Pesa au Yas ina Visa card, hata Airtel Money. Kwa hiyo unaweza ukapiga namba 100 kwenye hizo mitandao ukawauliza ni jinsi gani unaweza ukafungua akaunti yenye Mastercard au Visa card ili ujaze maelezo yako kwenye PayPal ukamilishe kufungua akaunti ya PayPal. Tumia akaunti yako. Hatua ya nane, tumia akaunti yako. Mara baada ya akaunti yako kuthibitishwa, unaweza kuanza kuitumia kufanya manunuzi, kutuma fedha au kupokea malipo. Kumbuka kuweka usalama wa akaunti yako, kuhakikisha unafanya mabadiliko kupitia tovuti rasmi au kupitia application zao au tovuti ya PayPal tu. Bila shaka hapo utakuwa umeelewa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na kama bado hujaelewa unaweza ukacomment kwa maelezo zaidi. Soma kwenye description box below, nimeelezea kiundani na kiurefu zaidi.